Na basi karibu tena katika harakati sasa za kukamilisha mada yetu ya leo, ambapo alikuwa tunaangazia urembo na utanashati kwa wanaume, haswa mambo ya kubandika nywele, kwenda kutengeza kucha na mengineyo. Sasa tukiwa katika awamu ya mwisho mwisho hapa, Rose, nataka utoe kauli yako ya mwisho. Tumeona kwamba ni dhahiri sisi wanawake tupende tusipende, wanaume wameamua na wao kwamba tutakuwa tunakwenda sambamba, wanakwenda, tunakwenda kutengenezwa na wao wanatengenezwa. Sasa pengine ushauri wako ni upi wa mwisho?
So number one, kama professional, ningesema si vibaya wanaume kupenda urembo, lakini kuna ile kiwango. Alafu kama uko na bwana mwenye amekuoa na anapenda urembo, ni vizuri number one, elewa kwa nini anapenda hiyo urembo, ni nini na anaenda wapi. Alafu wewe kama bibi jaribu kupata skill kidogo, kama ni massage, kama ni makucha, saa zingine unamtengeza we mwenyewe juu unaweza jipata umepoteza mwanaume.
Kuna mmoja mwingine anasema hataki mume wake apendeze kumliko.
Lakini unajua wanaume, ile urembo wa wanawake na wanaume ni different. Mwanaume hawezi enda paka kwa lipstick. Akianza kupaka vitu kama lipstick na foundations kuna shida. Unaona? Lakini hata kuna ile too much, ile makucha lazima akiona, unaona kuna ile reaction mwanamke kucha ikivunjika kuna venye ana react. Ukiona mwanamke ameanza kureact hivyo kuna shida mahali.
Shida yenyewe inaweza kuwa ni kama shida gani pengine?
Sijui, labda anageuka. Labda anageuka ama kuna mahali anataka kwenda kila wakati. Kwa hivyo ni vizuri kujua, ni vizuri hata kujua, enda na bwanako, jua ni wapi anaenda, jua huo mtu mwenye anamtengeza.
Naona upande ule wa pili wanaume wanakataa.
Ni ukweli.
Mimi binafsi sikubaliani na Rose kwa sababu
Kwa nini tena?
yeye anapotaka kwenda kwa hairstylist wake ama kwa hairdresser ambaye ni Tony hapa, mbona mimi simpeleki? Na huwa wakifika wajua ni masaa matatu manne, sipo mimi nimeenda shughuli zangu, anakuambia nipitie baadaye uje unichukue.
Pengine umemwamini babu, huna wasiwasi naye. Ni kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa muda mrefu.
Mimi sijui ndani pale na Tony unazungumza nini wala ni mbona, najua tu akirudi nywele zake zimekaa vizuri, basi si imetosha.
Exactly. Alafu
Sasa wewe utakuwa huna wivu naye babu?
wacha nikuulize Rose, au ukisema clients watengenezwe nyumbani, wewe utakula nini?
Sijasema atengezwe nyumbani. Mimi naongea mambo ya bibi, unaelewa?
Aha.
Ni vizuri, unajua si very natural mwanaume kushindanga kwa salon every week.
Ah.
Unanielewa?
Ah.
Kama makucha, massage, lakini kama mimi ni mwanamke, unaona?
Ah.
Elewa ni nini bwana yako upenda. Unaona?
Lakini labda unaelewa, lakini hiyo si mambo yako.
Elewa,
Labda wewe ni engineer, huwezi fanya makucha nini nini.
hapana, hapana. Elewa ni nini
Ama huna time.
Tony
Ama una time.
anapenda.
anapigania taaluma
Elewa ni
Ama wewe ni career woman nini?
yake Tony.
nisikize. Usisahau mimi niko kwa hii biashara, lakini number one mimi ni mwanamke.
Ah. Eh.
Unaelewa? Unaona?
Aha.
Elewa kwa nini anapenda kwenda huko, muelewe. Unaona, labda anapenda tu ile innocent urembo.
Aha.
Lakini ataweka mwanamke, jaribu saa zingine. Sisemi kila wakati, muonyeshe hata wewe unaweza ile skill.
Unaweza kufanya.
Juu saa zingine
Ah, unaweza fanya kuna vitu zingine.
Inazidisha mapenzi wenyewe wanasema pia.
acha nikwambie kama mwanamke, mwanaume akizoea mikono ya mtu mwingine utampoteza. Hiyo
Lakini labda anapika.
Watu fulani hapo wanapenda kila lunch time wanakwenda restaurant fulani kula lunch.
Exactly. Yeah.
Si ni
Hawaendi kwingine.
hiyo ni
Hawaendi kwingine.
chakula kizuri babu, lakini hizi ni huduma.
tofauti, hiyo ni tofauti.
Kumbuka kwamba unapokuwa angalia babu, unapokuwa unashikwa shikwa mikono nini, kuna hisia zinakuja.
Hata hizo za salon pia ni huduma za kutengenezwa kucha, za kutengenezwa nywele, zote ni huduma.
Aha.
Tusidanganyane, kuna hisia
Hakuna
Hisia
zinakuja.
hisia yote.
inaweza kuja hata na chakula.
Hata Rose akinishika shika saizi akinikata kucha sitasikia hisia. Naam, nafikiri ni sawa. Tukimalizia tuje kwa Muli hapa. Hii mambo ya dandruff. Dandruff kuna kama vile nilivyosema Tony wakati ule kwamba mtu anaweza kuwa leo ametengenezwa nywele, kesho yake tena dandruff bado zipo hazijatoka.
Ni kweli.
Dandruff tunaweza sema ni ugonjwa ama ni hali tu ya kutokana na nywele za mtu?
Sijui tutaitaje kwa Kiswahili, lakini mba ama dandruff ni condition ama inaweza kuwa kuna ile tunaita dandruff ambayo inaletwa na bakteria, aina fulani ya bakteria. Ndio hiyo Tony anasema hata ukioshwa leo, kesho bado uko na mba kwa kichwa chako. Lakini kuna ile ingine ulizungumzia wakati watu wanakaa na nywele kwa kichwa kwa muda mrefu, hawajaziosha, hawajazipaka mafuta, hawaja moisturize, hazina unyevu, ile ngozi haina unyevu. Manake ngozi zako zinabambuka kila siku. Manake kila siku tunapoteza ngozi. Sasa kama uoshi zile ngozi ama ngozi ya kichwa na zile na uko na nywele ambazo hujaziosha kwa muda mrefu, utapata ile ngozi imekwama pale. Hiyo tunaita dry flaky scalp. Lakini ni tofauti kidogo na mba. Mba ni dandruff ambayo ni condition fulani Na hiyo ina matibabu yake, kuna vile tunaitibu. Lakini kuna ile dry flaky scalp, ile ni muhimu unaosha kichwa chako mara moja kwa wiki ama baada ya kila wiki mbili, alafu unakitia mafuta ama bidhaa ambazo zinaongeza unyevu kwa ngozi na kwa nywele. Hiyo ndo itazuia ile ngozi zikibambuka zinaondoka na ile ingine inabaki iko moisturized.
Inabakia kama kawaida. Naam. Naam, Tony, umesema kuna bidhaa za urembo, za mafuta, na shampoo na conditioner zote hizo ambazo mnatengeneza.
Shampoo, conditioner, treatments, mafuta. Aha.
Tuambie bidhaa hizi zinapatikana wapi? Umesema kwamba bidhaa nyingi mnatengeneza humu humu nchini. Zinapatikana wapi na labda baadhi ya majina yao, kwa sababu naona kuna mmoja alikuwa amekuuliza hapa kuhusu booster ya nywele.
Booster.
Naam.
Yeah. Bidhaa zangu zinaitwa Tony Airo, ziko kwa maduka ya Best Lady. Kama ni mwanamke ananunua bidhaa, najua kila mtu anajua maneno ya Best Lady. Ziko Best Lady, ziko Tuskys, ziko Carrefour, ziko The Game, ziko Shoprite na maduka madogo madogo ya beauty all over the country.
Carrefour.
Yeah. Na zinaenda bei sasa ndio bei ndo ya mwananchi.
Na bei yako labda sio bei ile ya kumuumiza mwananchi.
Ni kama hizo bidhaa watu wengine wanafikiri ni za serikali, ni vile bei ni nzuri. Bei ni nzuri sana.
Najua umepata fursa ya kujipigia debe. Tasha, hairstylist, wewe unafanya shughuli hizi kwa watu wa kiwango gani cha maisha tuseme?
Ni kiwango yote na accommodate kila mtu,
Kwa sababu kuna zile tunaita high end salons zile ambazo
nahudumia kila mtu.
kwanza watu huja wakachungulia kwa nje tu kwenye kioo na wakarudi. Lakini kuna hizi zingine zetu zimewekwa tu kipazia hiki, wanapita tu hapo wakiingia, vumbi lote linapita na matatu nje inaingia ndani hivyo hivyo.
Mimi nahudumia kila mwananchi, kila mwananchi, kwa sababu kama vile Tony amekuelezea, kuna zile nywele za human na kuna zile synthetic. Kuna ule ataweza afford kununua synthetic na bado atapata synthetic nzuri itakaa kama human, na kuna ule atapata anataka human, ni sawa pia atapata, lakini nahudumia kila mtu kabisa, ndio.
Ni kwa nini labda wanawake hawapendi nywele zenu? Nikuulize hivyo tukimaliza. Kwa nini hampendi nywele zenu? Tasha, Rosa hapa mnapenda hizo, mnahitaji hizo extension hizo.
Extension.
Wengine wanasema ni za farasi, wengine wanasema ni za maiti waliokufa upande wa Asia ama Brazil, kwa sababu wengi tunawaona wanazo na wanafurahi wakitembea
Okay, mbeleni kulikuwa shida ya hii nywele natural. Mbeleni hatukuwa na products, kulikuwa hiyo issue, wanawake walikuwa na accept nywele ndio wanapaka chemical na wanaweka hizi weave, lakini ukiangalia kwa sasa majority women wameenda natural kwa sababu sasa Tony hapa ametusaidia, ameleta products za natural hair to be able to maintain hizo nywele zile watu wanasema ni ngumu. Kuna wale watu wanasema nywele yangu ni ngumu, haishiki blow dry, haishiki hivi. Sasa kuna hizo products akipaka kwa natural hair inakuwa soft. Sasa polepole wanawake na accept. Shida ni vile hatukuwa na products zile za kusaidia nywele zetu ziko ngumu. Unajua nywele ya Kiafrika vile inakaa, ukijaribu lazima uweke moto ufanye blow dry, na nywele kufanya blow dry inakatika, kufanya chemical kwa muda mrefu inakatika. Lakini sasa tumepata usaidizi na wanawake wengi wameembrace hiyo mambo ya natural hair sana sana sana, kwa sababu kuna usaidizi.
Naam, nikirudi kwa Tony mara ya mwisho, kuna hiyo hair booster na kuna hair remover unazo?
Ah, mimi sina, mimi
Kwa sababu kuna wengine hawataki nywele sehemu zao zozote za mwili, wanataka tu zionekane za kichwani, lakini sehemu nyingine yote ya mwili kwenye makwapa wapi huku wanataka wanyoe. Sasa badala ya kushika vijembe vijembe na wembe na kunyoa nyoa, mara amejikwaruza, anataka aweke tu ile lotion pale juu, akifanya hivi nywele zote zimeanguka.
wembe. Sasa sisi kama kampuni tuliangalia tukaona kuwa hair remover tukitengeneza pia utengenezi hela mingi, kwa sababu watu wako na zile hizo makasi, majembe na nini na nini. Ile kitu tunafanya ni ukishanyoa hizo nywele, tuko na kitu inaitwa shave care, ndio sasa usivimbe, usifure, uwe msoft. Hiyo ndio tuko nayo.
Na hawa wanaume wengine wana ngozi za aina fulani, labda ukinyolewa kama ni kwa kinyozi ama unafurafura, unakuwa na hizo bumps na
Unafura. Saa zingine unapata vitu kama za kufurafura ni vile unanyolewa, si kwa sababu unapata ngozi, maybe nywele zako zimemea zikiangalia chini na mtu anakunyoa zikienda juu, so unapata una spoil ile follicle.
no.
So unapata hata ukibadilisha vile unanyolewa, unaweza pata Skin yako iko sawa kabisa. Pia ukiangalia saa zile mtu ananyoa, kuna watu wamekuja na hii kitu ukinyoa unapaka, inaitwa na Kiswahili spirit. Unapaka spirit, saa zingine inaharibu ngozi. So lazima pia ujue ngozi yako. Kama mimi najua nikinyoa saa yote ndafura. So saa zingine naacha ndevu, si kwa sababu naacha kwa sababu ni swag. Naacha kwa sababu najua nishajua skin yangu. So ndanyoa mara fulani, saa zingine sinyoa. So nikinyoa
Kinyozi hajinyoi, wewe unajinyoa mwenyewe ama wanaume wananyolewa?
nanyolewa, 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 nanyolewa.
Basi.
Anyolewa na mwanamke
Na mwanamke.
Na ni mwanamke ndo anakunyoa.
au Aisha yozungumzia.
Ukweli ni mwanamke ananinyoa.
Oh, aha. Ala. Mimi itabidi nafikiri pia kama ni hivyo nibadilishe kinyozi wangu. Kinyozi wangu kama ananisikiza nitabadilisha, lakini nitatafuta kinyozi mwanamke awe ananyoa hii style yangu hiyo.
Yeah.
Unajua style yangu ni ile ya kizamani. Tuna maridadi mengi sana. Ukikaa tu unamwambia, anajua kwanza hata umuulizi.
Aha.
Wewe ukikaa tu anajua anakuweka size yako, anakumaliza, unakwenda pale unmasajua masajua kichwa angalau kidogo, unaoshwa vizuri, unasikia maridadi na mwili umewachiliana kidogo na damu inatembea.
Anakuweka, unatoka. Unaoshwa, sio? Exactly. Aha. Aisha, unasikia?
Ndio mambo yenyewe ya ulimbwende. Wanasema image is everything, mtazamaji, na ndio leo tulikuwa tunazungumzia mada yetu hii kuhusu upachikaji nywele na umaridadi na ulimbwende wa wanaume kuonekana angalau waonekane maridadi. Na angalau Rose hapa alizungumzia kwamba kuna wengine wana exaggerate, wanapita wanajipaka mpaka hizi hii matope matope hii wanaita nini? Foundation, hiyo foundation. Mtazamaji, kufikia hapo tunafikia mwisho wa mada yetu ya leo na pia tunafikia mwisho wa makala haya SemaNaCitizen, lakini taarifa kuu inakujia hapo mwendo wa saa 7. Studioni nilikuwa naye hapa Muli ambaye ni trichologist, Tony Airo ambaye ni hairdresser na pia ni mtengenezaji wa bidhaa za urembo kama vile mafuta, lotion na vitu kama hivyo. Ninaye Tasha pale hairstylist ambaye tumekuja tukamuona amemtengeneza Kenneth, alimbandika nywele zile, amempachika nywele ya baadaye tena amezitoa, tukamuona akimpangusa pangusa, na sasa Kenneth ametulia pale, lakini amerudi vile vile alivyokuwa ameingia studioni.